Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
La croce è un patibolo di morte, eppure in questo giorno di festa celebriamo l'esaltazione della croce di Cristo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 14 Septemba anaadhimisha sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba. Fumbo la msalaba linayagusa maisha ya mwamini kwa namna ya pekee kabisa. Msalaba katika mapokeo yake ya kale ilikuwa ni alama ya uovu wa kutisha na hali ya kukatisha tamaa, lakini kwa njia ya Kristo Yesu mkombozi wa dunia, msalaba umepata maana mpya katika maisha ya mwanadamu. Msalaba sasa ni kielelezo cha ushujaa wa Kristo Yesu na mashuhuda wa imani wanaoendelea kuteseka pamoja na kuyamimina maisha yao kwa ajili ya imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake sehemu mbalimbali za dunia. Maadhimisho ya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba kwa mwaka 2022 yanapata uzito wa pekee kwa watu wa Mungu nchini Kazakhstani kwa uwepo na ushiriki wa Baba Mtakatifu Francisco. Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 14 Septemba 2022 ameadhimisha ibada ya misa takatifu sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba kwa kujikita katika liturujia ya neno la Mungu, sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba. Baba Mtakatifu katika tafakari yake amezungumzia kuhusu nyoka wa moto waliotumwa na Mwenyezi Mungu wakawauma na watu wengi wakafa, nyoka ya shaba inayookoa maisha na nyoka wanaoendelea kuhatarisha maisha ya watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Katika safari ya kuelekea nchi ya ahadi, Waisraeli walivunjika na kupondeka moyo, wakakata tamaa kiasi hata cha kutaka kusahau nchi ya ahadi na kushindwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa kati pamoja nao ili kuwaongoza. Baba Mtakatifu amekumbusha kwamba Shetani Ibilisi kwa mfano wa nyoka ndiye aliyewashawishi Adamu na Hawa kiasi cha kutia shaka uwepo wa Mwenyezi Mungu, wivu wa Mungu na jinsi alivyokuwa na wanyima uhuru na furaha. Waisraeli wakiwa jangwani, nyoka za moto zinarejea tena, yaani dhambi ya asili inaibuka kwa mara nyingine tena, kiasi cha Waisraeli kuhoji uwepo wa Mungu na hivyo kushindwa kumwamini, wakamlalamikia na kumwasi Mungu asili ya maisha, na matokeo yake wakakumbana uso kwa uso na kifo, na huo ukawa ni mwisho wa moyo usiokuwa na imani. Hii ni fursa kwa waamini kuchunguza dhamiri zao na kuangalia ni wepi ambapo katika maisha ya mwamini mmoja mmoja au jumuiya ya waamini walishindwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye nyoka wa ukosefu wa uaminifu anayeweza kuwang'ata wote kwa kuwatumbukiza katika ombwe na hali ya kuvunjika pamoja na kupondeka na hatimaye kufa moyo kiasi hata cha kukosa ari na mwelekeo sahihi wa maisha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu anasema Kazakhstani ni nchi ambayo katika historia yake imeng'atwa na vita, dhuluma na nyanyaso dhidi ya kanisa, uhuru, utu, heshima na haki msingi za binadamu zikawekwa rehani. Hizi ni kumbukumbu za kihistoria ambazo zinaendelea kuishi, changamoto na mwaliko wa kujikita katika mchakato wa kutafuta na kudumisha msingi wa amani hatua kwa hatua. Kama yalivyo maendeleo fungamani ya binadamu, haki jamii na utulivu miongoni mwa waamini wa dini mbalimbali nchini Kazakhstani. Ni wajibu wa watu wote kujikita katika mchakato wa ujenzi wa udugu wa kibinadamu, majadiliano katika ukweli na uwazi, kwa kufahamiana, ili hatimaye kujenga madaraja ya ushirikiano na mshikamano na watu wa kila taifa na tamaduni. Yote haya yanogeshwa na imani kwa Kristo Yesu, kwa kumwangalia na kujifunza kutoka kwake ili kuonja upendo wake wa jumla, upendo unaoteseka.
Baada ya watu kung'atwa na kufa sana, wakatubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, naye akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa itazamapo ataishi. Hii inaonyesha mpango wa Mungu kushughulikia dhambi, mzambi na wale wasiomwamini wala kumtegemea. Hiki ni kielelezo cha mapambano ya maisha ya kiroho. Kristo Yesu aliyeteswa akatundikwa msalabani na hatimaye akafa na kuzikwa ni chemchemi ya maisha mapya, ni mshindi dhidi ya dhambi na mauti. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoishinda dhambi na mauti. Kwa wale wote waliotenda dhambi wanapata msamaha na huruma ya Mungu kwa kumkimbilia Kristo Yesu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, huu ni mwaliko kwa waamini kuikimbilia huruma ya Mungu kwa njia ya sakramenti ya upatanisho. Kristo Yesu ni njia ya wokovu, maisha mapya na ufufuko. Huyu ndiye aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, na hivyo kutoa mwelekeo mpya wa fumbo la msalaba katika maisha ya mwanadamu. Kutoka katika msalaba wa Kristo Yesu, waamini wanajifunza upendo dhidi ya chuki, huruma dhidi ya tabia ya kutojali wala kuguswa na mahangaiko ya wengine, msamaha dhidi ya tabia ya kutaka kulipiza kisasi. Kristo Yesu amenyoosha mikono yake msalabani, kielelezo cha Mwenyezi Mungu anayewakumbatia watoto wake wote pasi na ubaguzi, anayewaonyesha ule upendo wa kidogo unaopaswa kumwilishwa katika uhalisia wa maisha yao na utambulisho wao wa Kikristo. Msalaba ni kielelezo cha unyenyekevu, sadaka na upendo kwa wote bila masharti. Msalaba wa Kristo Yesu umeondoa sumu ya kifo na kufyekelea mbali tabia ya watu kung'atana. Imeondoa litania ya malalamiko, kuseng'enyana, tabia ya kupandikiza maovu ndani ya jamii kwa kuharibu na kuchafua mazingira, nyumba ya wote, kwa dhambi na tabia ya kuto kuaminiana. Kwa kuchomwa kwake na mkuki ubavuni, waamini wamekirimiwa maisha mapya. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisco kwamba waamini wote watajitahidi kuwa huru dhidi ya sumu ya kifo. Kwa njia ya neema na baraka za Mwenyezi Mungu wanaweza kuwa Wakristo wakamilifu na mashuhuda wa furaha, maisha mapya, upendo na amani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mahubiri yaliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisco sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.